Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida yetu huwa tuna darasa wakati kama huu mpaka saa 7 ndio wa huswali, ila kukitokea janaeza huwa ile nidhamu hubadilika. Baada ya ile darasa tulolizoea huwa ni nafasi huwapa wale ambao kwamba wamefiwa wakiwa wana maelezo yoyote wapate kuyaelezea. Asli kama alivyotuambia Sayyidina Umar bin al-Khattabi, kafaa bil mauti wa'idha, lakini aliyazungumza wakati wake kwamba watu walikiedheka na kifo, lakini yeo ni wachache wa ambao huedheka na kifo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotaka kuelezea utukufu wake alielezea kwamba yeye katika moya ya utukufu wake kwamba ni alladhi khalaqal mauta wal hayata, ni kwamba ameweza kuziumba zitu hizi ziwili na kuwa hakuna awezao kuumba zitu kama hizi. Lakini hizi zitu ziwili zilikuwa zimeelezewa zina malengo makubwa sana, makusudiwa na malengo ya kuweza kutuwekea uhai na mauti, liyabluwakum, tupate kufanyiwa ikhtibari, tupate kufanyiwa mitihani. Ikhtibari kama hini hautaki maksi itakikanao, si maksi ya uzuri una uzuri gani, si maksi ya utajiri una utajiri gani, si maksi ya familia una familia gani, si maksi ya kumiliki umemiliki kitu gani. Ni maksi ya kitu kimoya tu kitakikanacho, ayyukum ahsanu amala, kuwa utakavyokuwa liangaliwalo kwenye mtihani kama hunu ambao watakao kusahihisha ni wewe mwenyewe siku ya Kiyama. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, we mwenyewe ndio utakao kujisahihishia amal. Ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi ambao kwamba ahsanu amala, atafanya amali nzuri zaidi, sio atafanya amali nzuri. Mwenye akili hatosheki kufanya amali nzuri, bali hutaka kufanya zilizokuwa nzuri zaidi. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani mara nyingi kuna vitu haelezei ufanye vizuri, haelezei afanya vizuri zaidi. Angalia wakati tulipoambiwa tuzungumze, aliambiwa Mtume atuambie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wakitaka kunena maneno wayanene yale maneno mazuri zaidi, sababu siku zote ukilinena neno nena ikiwa si zuri zaidi, mtu hupata penu za kuweza kuingia katika yale maneno, akaona sikia kupijiliza wewe. Lakini ukilinena zuri, hata akitafuta huwa hapati ndia, kwa sababu wewe umelitagua lile neno ambalo kwamba ni zuri zaidi. Kadhalika kwenye amal, tenda amali ambazo kwamba ni nzuri zaidi. Na ajabu ya mwanadamu ayua kwamba amali ni faida yake yeye, lakini hukinai tu akasema si haba mimi hufanya kitu kadhaa, wengine hawaswali kabisa, si haba mimi husoma juzu moja, wengine hawasomi kabisa. Lakini ni yeye yeye keshole siku ya Kiyama atatamani awe atakuwa akijuta akisema natamani na mimi ningekuwa nafanya kitu kama fulani, natamani ningekuwa nafanya kitu kama fulani, natamani. Lakini kwa kuwa hatuna yaqini, yaqini ile alioinena Sayyidina Ali bin Abi Talib, lau kushifa alghita'u mazdadtu yaqinan, manake haya aliyoelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa pepo ni kwa anayefanya kadhaa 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 kadhaa, kuwa moto ni kwa anayefanya kadhaa kadhaa kadhaa. Hata nikaona wale wendao peponi, wale wendao motoni, hapa to kunifanya mimi nikazidi imani. Imani yangu imeshasikilia mahala ambako kwamba haihitaji tena maelezo baada ya maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wengine utawaona wao wanavyofanya, Wafanya kama hana yakini, au pengine ni basi kwamba mimi nimeumbwa ni Muislamu, natakiwa ni swali na swali, natakiwa nifunge nafunga, natakiwa nisizini sizini. Lakini ni kuwa kwamba je, maelezo yaliyoelezewa ni haki, ni kweli, ayakubali, ayaamini? Hapo ndio suala. Maana utaona sengine mtu afanya mambo mpaka yuwakutia shaka, kweli huyo amini kwamba kuna hisabu siku ya Kiyama? Kweli huyu amini kwamba kuna kuwekwa mizani siku ya Kiyama, kupimwa kila amali aliyoifanya? Mbona hujifanyia hata kialo kama hakuna hisabu baada ya kufa, hakuna tena kufufuliwa? Maana wasokuwa Waislamu waamini kuna kufa kama sisi tunaoamini, lakini tofauti yetu na wao ni aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Hili ndo suala. Yani tena baada huku kuondoka kuna tena, yani wale wendao makaburini kuna kitu tena, kuna siku hiyo watafufuliwa tena wote waje wahesabiwe. Hapo ndipo suala. Na mimi na wewe twaweza kuwa twaamini Qur'ani yazungumzia kitu fulani, lakini ni kweli mimi nitafufuliwa? Ikiwa ni kweli, kwa nini wafanya matendo ambayo kwamba kesho yatakuwa ni mabaya kwako wewe? Leo lao tukamuuliza, lao Mwenyezi Mungu akamtamsha yule aliyoko ndani ya ile janaiza, itakuwa hakuna lingine lolote atakalokutuambia sisi ila atatwambia jamanini, limithli hadha faltamalu, mfano wa hali kama hini ifanyieni kazi, wakati kama hunu jiandaeni nao, hunu ndio wakati yale yote nilokuwa nimeyatenda mema na nimeyakuta kipindi kama hichi, na yale yote ambayo kwamba siku nimeyatenda ambayo ni mabaya na sikumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, pia nayakuta kipindi kama hichi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia kwamba kuumba uhai na kuumba mauti, lengo na madhumuni liyabluwakum, ni kuweza tu kutufanyia ikhtibar, ni kuweza tu kutufanyia mtihani, mimi na wewe amali zetu zitakuwa namna gani. Tena amali ambazo kwamba ni aliyotwambia Mwenyezi Mungu, man amila salihan fali nafsi, humfaidishi mzazi wako, humfaidishi rafiki yako, humfaidishi yoyote. Ukijifanyia mazuri wajifanyia wewe mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na anayefanya mabaya pia hamdhuru mwingine. Usione wewe unapomfanyia zuri mtu umemfanyia yeye, hakika umejifanyia wewe. Na usione unapofanya baya ukamfanyia mwenzako umemfanyia yeye, hakika elewa hili ndio yakini. Waman asaa fa alaiha, la rudi kwako wewe mwenyewe. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hatudhulumu waja kabisa. Jema litarudi kwako na baya pia litarudi kwako. Nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba huu uhai huu ni kwa ajili ya uhai baada ya hunu uhai huu, sio uhai tuliotarajiwa. Wa ila wengi siku ya Kiyama watakuwa wakisema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani kama mimi nilitangulizia mazuri kwa uhai wangu. Wewe hukuishi, lakini uliishi uhai ambao kwamba ukausahau uhai uliopangiwa. Uhai uliopangiwa ni baada ya kuondoka hapa. Hii ni stage ambayo kwamba sisi tuko kwenye transit, kila mmoja safari ambayo kwamba sote tutalingana, yalingana ndani yake al-isra'u wal-ibta'u, kama anavyosema mwenye Hamzia, wanalingana, anayekwenda haraka na anayekwenda taratibu wote watafika, kama alivyosema al-Imam al-Hasan al-Basri alipopita akaona watu walia, akauliza kuna nini? Asema kuna janaeza hapa. Asema miskini, wasafiri wamlilia msafiri ameshafika stage. Sote wasafiri twamlilia yeye mwenzetu ashafika stage. Ilikuwa wakulia sisi hatujui tutafika vipi, kama yeye ashaegesha. Mungu ajalie tu chombo kimeegesha salama, maana zingine huvunda zikiwa bandarini. Na sallallahu salama wa afia. Yallah biha yallah biha yallah bihusnil. Binadamu akiishi lazima huwa ana tangamano fulani na wendani wake, ima lile tangamano huwa ni zuri ambalo hivi sasa hubaki akabaki na utajo mzuri alouomba Nabii Allah Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie mi kiondoka niwe na mitazungumzwa uzuri. Huyu ni mtumi, lakini ajua umuhimu wa kuzungumzwa uzuri baada ya kuondoka, ambao leo watu wengi miskini wasikitisha, Kwamba wakiondoka hawajulikani njema gani wataweza kutajwa, na likitajwa hilo jema litatiwa walakini, alijenga msikiti lakini alijenga kushindana na fulani, alifanya jambo fulani lakini alifanya kumuonesha fulani, alitenda jambo fulani lakini kwa ajili ya fulani. Nasallallahu salama wa afya. Kuna ikhlas, lakini raha ni ulikuwa watu wakiondoka, kila mmoja tumeondokewa na mtu, ilikuwa ni msaada kwa watu, ilikuwa akiwasaidia wenye kudhulumiwa, ilikuwa akiwasaidia wanyonge, ilikuwa akiwaangalia wajane, ilikuwa akiangalia maskini, ilikuwa akiziangalia nyumba za Mungu, ilikuwa akiwasomesha watu dini wasiokuwa na uwezo. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba ndio ulimi mzuri ambao kwamba watakiwa wewe utajwe baada ya wewe kuondoka. Na alotangamana na watu kwa matangamano mabaya, huyu sasa hivi yuasikitika. Na Mtume swalla sallam aliliambia janaeza kwamba limestahiki kuingia peponi kwa ajili watu tu wamelisifu uzuri. Kulipita janaeza watu wakalisifu uzuri wakasema wajabat. Likapita janaeza la pili watu wakalisifu vibaya akasema wajabat. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia ukinena neno majanaeza mawili tofauti, moja usema wajabat, moja wajabat, hatujui ni vipi. Asema lile moja mumelisifu kwa wema likapasa liende peponi, na lile la pili mumelitaja kwa ubaya likapasa liende motoni. Wengi hivi sasa husifiwa kwa ajili ya mtu anapatwa akutaka wewe, lakini hebu jiulize suala kweli, lao ukifa aweza kukusifu kwa hizo sifa kusifiwa hivi sasa? Pengine yakusifu ni ana malengo kwako wewe, walia fiha maaribu ukhra, napata kitu fulani, lakini lao kama atakuwa amekufa nene, mimi alikuwa amenikoma hapa, afadhali aondoke. Na yeye ndo alikuwa akikusifu, lakini alikikusifu kwa lengo, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu almarhum alokufa ametangamana na watu wenyewe, wasema kwamba ikiwa kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa na marhum, waomba msamaha. Na hii ni ada tumezoea, lakini wallahi hakuna ada nzuri kama wewe mwenyewe uombe msamaha kabla hujaondoka. Omba msamaha kabla hujaondoka, ndugu yangu, omba, usione aibu kuomba msamaha, si utumwa. Omba msamaha, ule wadhulumu waregeshee dhulma zao, usingojee hapa ambia mtu aje aseme na kama kuna dhima yoyote wameitukua, maana dhima nyingine hazitukuliki. Akija akiambiwa bwana ule fulani alinitukulia kiwanda changu, ule alinitukulia nyumba yangu, ule alinipokonya gari langu, ule yote utakwenda kupambana na wewe mwenyewe. Ona sasa utayaweza hayo? Sasa asema wenyewe watuambia kama kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa na marhum, twaomba tumsamehe na yeye apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kuna dhima yoyote, ima yeye adaiwa na mtu, waje wawaone watu wake wakiongozwa na Ustadh Salim, uko watoto na Fuad nani? Fuad Abdul Rasuli, nafikiri ni ndugu yake, mtoto wake Fuad Abdul Rasul. Yuko wapi Fuad Abdul Rasul? Yuko kule. Fuad Abdul Rasul amuone ikiwa amdai huyu marhum au adaiwa na marhumu pia. Usiseme sihaba amekufa imekula kwake, haitakula kwako. Ikiwa yeye akudai pia muone Fuad Abdul Rasul, na ni jukumu pia la Fuad Abdul Rasul. Ikiwa kuna deni sawa, ni deni, ikiwa adaiwa ana haki ya kuweza kuilipa peke yake. Ikiwa la kuna deni yeye alikuwa adai watu, hana haki ya kuitukua peke yake, lazima washirikishe warithi. Katika matatizo mtu huuliza, hii ni aibu. Mtu amefiliwa na babake, asema babangu adaiwa, tutaligawanya vipi deni? Yeye babako adaiwa, mtaligawanya vipi deni? Kwani wewe ulikuwa ukimpenda babako kiasi gani? Sema 100%. Lipa wewe 100%. Wewe babako adaiwa, ukisha hujauliza sisi tuko ndugu watano, baba yetu adaiwa 100,000, tulipe vipi? Yaani wenyi baba yenu mlikimpenda kila mtu 20%. Sema nikimpenda 100%, basi ni aibu hiyo, babako tu huyo. Mwenyezi Mungu atamsamehe yeye, na sisi Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima wakati kiadia inshallah. Tutaswali ya dhuhuri, tukimaliza kuswalia dhuhuri itakuwa ni kuswalia janaeza. Wa aqimis sala.